Asante mfalme wa amani. Asante Mungu mwenye nguvu. Asante Baba yangu, katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, jirani, sina namna ya kukusimulia. Leo mimi nitabarikiwa. Ambia jirani, you never know. Siku ya leo, today is my day. You never know. You never what the people say. You never know. Hey. Naona uwepo wa Mungu mkubwa sana mahali hapa. Nasikia Bwana ananiambia wako watu hapa, ataenda kuwafanyia miujiza. Nasikia Bwana, nasikia Bwana ananiambia mwanangu, wacha leo vikatokea vitu vya ajabu mahali hapa. Kila atakayekubali na kutii ataenda kula mema ya nchi katika jina la Yesu. Kila atakayekubali, kila atakayetii, kila atakayekubali, Bwana anasema atakula mema ya nchi katika jina la Yesu. Yes.
Haleluya. Nataka nisikie shangwe za furaha mbele za Bwana. Pokea sifa ye Bwana. Milele, milele, milele. Pokea sifa ye Bwana. Milele, milele. Oh, pokea sifa. Nasema, pokea sifa. Baba, pokea sifa ye Bwana ye. Milele, milele.
Inajua watu wengi siku hizi tuna tabia kusema hali ni tight, yaani mambo hayaeleweki, wanakuambia vitu vimekaba, mambo yamebana, hakuna pa kutokea tena, nakosa nafasi, nakosa muda. Wacha nikwambie, Mungu ana shughuli nyingi za kufanya mwanangu kuliko wewe. Siko hapa kwa ajili ya kumsema mtu. Naona ameniangalia jicho kali kwa sababu mtumishi ameanza, kwa sababu tulimwambia. Haleluya, haleluya. Mungu ana shughuli nyingi za kufanya kuliko mwanadamu. Ukitaka kujua shughuli za Mungu, anza kujiangalia wewe mwenyewe. Ni mfano na ni shughuli ambayo Mungu alifanya akawa ametulia, na baada ya kumaliza ikabidi apumzike, maana ni kazi ngumu na ni kubwa. Alifanya kuumba mtu kwa mfano wake, sio kitu chepesi wewe kuumba mtu ili ambaye ndani yake awe na uungu, ili na yeye awe mfano wa Mungu aliye. Haleluya. Unajua kuna wakati mwanamke anapokuwa mjamzito anapata shida nyingi mpaka anapoenda leta kiumbe kingine duniani. Ile ni process ya uumbaji ambayo Mungu anamwamini mtu mume na mtu mke kuwapatia process ya kuleta kiumbe kingine. Kama miezi 9 tu inakutoa jasho mwana mama na mwana baba kuhangaika na kuteseka kuleta kitu kipya ili watu waje kukupa hongera. Fikiria Mungu alikuwa na kazi ngapi? Akaumba ulimwengu, akaumba taifa, akaumba maji, akaumba vinavyoonekana na visivyoonekana, akafanya na kazi ya kukuleta wewe. Haleluya. Ninajua mapito ambayo watu wanapitia, ninajua magumu ambayo watu wanapitia, ninajua machozi, ninajua kuchiliwa, ninajua kukataliwa, ninajua kupendwa, ninajua kudharauliwa, ninajua na heshima pia kupewa. Kuna mahali utapita utachoka, lakini wewe ambaye utaenda na Mungu, ambaye utafuatana na Mungu, ambaye utamsikiliza Mungu, ambaye utampenda Mungu, Bwana yuko radhi aache kiti chake ili akufuate, ili akutoe ulipodharaulika akupeleke kwenye heshima. Haleluya.
Nitakusomea habari fupi ambayo itakusaidia. Nitasoma kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura yake ya 4 mstari wa kwanza. Tutaona mke mmoja inapatikana mahali pale. Biblia inatuambia ya kwamba mlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, hasa ukiwa katika changamoto. Lakini dunia ya sasa kila mmoja anataka mpaka changamoto ifuate ndipo aanze kumcha Mungu. Niko hapa kukutia moyo mwanangu, wewe ambaye unasema ya kwamba mpaka changamoto zinipate, Bwana amekuja mpaka kwako, anapisha wote, anakuita, anakuambia hata kama watu walikukataa sana, watu wakakudharau, watu wakakuona huwezi kitu, kuna watu wakakutazama kwa nje, hawakujua ambacho umebeba ndani. Bwana anakuja kukusaidia, maana ni Mungu asiyechelewa, maana ni Mungu asiyewahi. Yeye ni Mungu mwenye wakati, yeye ni Mungu mwenye majira. Tena siku ya leo Bwana anaacha na vijana, Bwana anaacha na wamama, Bwana anaacha na wakaka. Acha kusema mimi ni wa hivi hivi tu, acha kujikatia tamaa ungali, acha kujiona uko chini sana. Uko mkono wa Mungu mwanangu. Bwana aliyetoa wana wa Israeli Misri yuko hapa kwa ajili ya kukutoa, yuko hapa kwa ajili ya kukuokoa, yuko hapa kwa ajili ya kukutunza, yuko hapa kwa ajili ya kukufikisha unakotaka. Acha umpe Yesu maisha yako, geuza mwenendo wako, gairi nia zako ovu, geuka mrudie Bwana, naye atakubariki. Dhamira ambayo iko ndani ya moyo, kuna wakati inapaswa ugeuze. Kama ulikuwa unategemea sana waganga, geuza. Leo unasikia sauti, geuka. Hakuna mganga anaweza kupa mafanikio, hakuna Freemason atakupa mafanikio ya furaha, hakuna mchawi wala irizi. Ufunge uweke katika nguo, useme itanitetea, mimi ni kijana, itanipigania, nikitembea niwe na mvuto. Hakuna mvuto wa kichawi mwanangu, mvuto na reception nzuri. Bwana Yesu anatengenezaga mwenyewe, anapika kwanza mwenyewe, halafu anaposhusha analeta vitu vyenye uhakika. Hata wachawi wakikujaribu hawawezi, kwa sababu aliyeweka yeye ndiye alianza, akatengeneza na akabadilisha, akaondoa na makando kando. Sasa nitakushangaa ukibaki huko wakati Bwana amekujia ili aweze kuponya moyo wako. Haleluya. Ngoja niombe kitu hapa. Kuna watu wengi na Roho Mtakatifu ananishuhudia jambo. Roho Mtakatifu ananiambia kwamba kipindi ambacho nimefika eneo hili nikawa napita nazunguka hivi, kuna wengine ambao walikuwepo wakabeza, kuna wengine wakawa wanasema ngoja tuone, kuna wengine wakawa wanasema kuna nini, kuna wengine wakawa wanamwangalia udada amechanganyikiwa, ameacha kila kitu. Wacha nikwambie vizuri, mimi sijachanganyikiwa na nimempenda Yesu ili nimtumikie. Nilimaliza chuo kikuu Dodoma, nilishaajiriwa airport, nimefanya kazi airport, waliopo uwanja wa ndege wananijua. Nilifanya kazi Tazara, nimefanya kazi Breweries, wanaelewa vizuri. Lakini Bwana aliponiita nilikubali kutii, nikaweka vyeti chini, nikasema Mungu, wewe mwenye pumzi, wewe uliyekubali niishi, wacha nikutumikie. Hivyo ninatamani vijana wageuze nia za ndani. Unaposikia mguso, mwanangu, hujapoteza muda. Kumtumikia Mungu sio ushamba. Kumtumikia Mungu hujapitwa na wakati. Kumtumikia Mungu haimaanishi hujui mambo. Mimi ninajua vitu vingi kuliko wewe, ninajua mambo mengi kuliko wewe, nina mambo ninayofahamu pengine hata huyajui. Kuna sehemu yamkini nilifika hujawahi fika, lakini huyu Mungu aliye hai aliniwezesha kufika eneo, pamoja na elimu yangu haikuwa inipeleka, yeye akanivusha, akanipeleka nikaketi na wakuu, akanipa na heshima. Leo ninatamani kila ambaye anasikia, tumekuja tu kukusihi sana, geuza nia ya ndani. Furaha yetu ni wewe kumpenda Bwana, furaha yetu ni wewe kumjua Yesu, furaha yetu ni wewe kuacha vitu vichafu, furaha yetu ni wewe kuacha matendo maovu, furaha yetu ni wewe kuacha kutumikia waganga. Bwana aliye hai atakutetea.
Haleluya, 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 haleluya! Vijana mpo? Vijana mpo hapo? Ehe, huko hapo. Haleluya! Huko watumishi wa Mungu mpo, dada huko? Ehe, wamama mpo? Bwana anakuita siku ya leo. Bwana anaacha na wewe. Bwana anakuhitaji. Ngoja nizae kidogo mbele kidogo. Biblia inasema kwenye ile sura ya 4 kitabu cha Wafalme wa Pili. Biblia inasema kwenye mstari wake wa 4. Biblia inasema hivi, akasema nenda, ngoja nirudi juu kidogo unielewe vizuri mwanangu. Amen. Ngoja nirudi unielewe vizuri. Hii niambie, una kitu gani nyumbani?
Aha. Yes.
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu ila chupa ya mafuta.
Ndio. Aha.
Yaani Elisha alimuuliza yule mwanamke ambaye alienda akalia, akamwambia mume wangu amekufa, kuna watu wanadai madeni, kuna watu wananidai na wanasema hayo madeni niweze kutoa watoto wangu wawili, lakini mume alishafariki.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Yamkini huyu mama alikopaga na mume wake sababu ya ada.
Aha.
Kama leo maisha yako halisi, yamkini una madeni, yamkini ni vikoba, wamesema wanakuja chukua vitu vyote ndani, yamkini kule SACCOS, yamkini ni benki, wamesema watazuia nyumba ili waweze kuiuza.
Aha. Kweli. Yes. Ndio. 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 Yes.
Huyu mama alichofanya cha kwanza, alikimbia kwa mtumishi wa Mungu, maana alijua ndani ya mtumishi wa Mungu kuna Mungu ambaye anatumia watu wake.
Ndio. Hallelujah. Yes.
Mungu anaishi ndani ya watoto wake, wale ambao walikubali kusacrifice maisha yao kuyaweka katika uwepo wake, na yeye anawatumia.
Oh. Aha. Ndio. Ndio.
Na ndio maana huyu mama hakuweza kutoka sasa aweze kufuata jirani akaombe msaada.
Aha. Sawa. Yes. Ndio.
Huyu mama sasa hakuweza kutoka akaangalie ndugu aweze kumsaidia.
Aha. Aha. Ndio. Ndio.
Huyu mama sasa hakuweza pigia simu yule mjomba aliyoko UK.
Aha. Yes.
Aligeuka akaona Mungu aliyeniumba anaweza pigania changamoto yangu.
Yes.
Bwana alivyo mwaminifu, akabidi amuulize, wewe ndani una nini?
Yes.
Mungu anauliza una nini?
Una nini?
Wewe una nini?
Aha.
Kweli unaomba, unataka kazi, una nini? Kweli unaomba, unataka ndoa nzuri, una nini? Bwana anauliza una nini? Unaniomba ni kweli nitakupa, lakini wewe una nini? Ulize jirani yako, una nini? Mwambie jirani, Bwana anauliza una nini? Hebu mwambie, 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 mtikise, mwambie una nini?
Una nini?
Bwana anataka ajue wewe una nini. Hicho ambacho unacho mwambie Bwana ili aweze kupitishia baraka.
Glory.
Hicho ambacho unacho ndicho Bwana anakitaka ili aweze kupitishia baraka.
Aha. Aha. Hallelujah.
Huyu mwanamke akasema, Bwana, mimi sina kitu.
Aha. Aha.
Nikajua ataishia hapo hapo.
Aha.
Akasema, lakini nyumbani nina kachupa kenye mafuta kidogo.
Aha. Kadogo kabisa.
Yaani kumbe alikuwa na kachupa kenye mafuta kidogo.
Ndio. Aha.
Yakarabayanda rabasata rekeremo sanda rabayanda ripo sekete rababaseke rimayanda rababasaka rikoromo yanda rabasaya.
Yes. Glory. Pray, pray, pray.
Bwana akauliza, kuna nini mwanangu? Akamwambia, nina chupa, najua sina chochote, lakini niko na chupa, najua sina lolote.
Yes. Yes.
Barikiwa mama, njoo kwanza, njoo kwanza mama, rudi, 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 njoo mara moja mwanangu.
Aha. Ah. Yes. Aha.
Huyu Mungu aliye hai aliyenitumikia atakuacha, wala utabaki kama ulivyo.
Aha. Yes. Aha.
Watu waliokuzoea ulivyokuwa, ninatangaza wataanza kukuacha ili vijazwe.
Yes. What? Ndio.
Sikiliza mwanangu, sikiliza vizuri, sikiliza kijana wa Yesu.
Aha. Ndio.
Bwana alipomwambia leta, akakusanya vyombo, akamwambia akajifungie ndani.
Aha. Aha. Aha.
Baada ya kujifungia apate utulivu, baada ya kujifungia asichangamane, baada ya kujifungia asirudie uovu, baada ya kujifungia asirudi dhambini, baada ya kujifungia asiende tena kwa waganga, baada ya kujifungia asitegemee tena watu.
Yes. Aha. Aha. Yes. Yes.
Akarudi Fungia ndani.
Aha.
Elisha akamwambia paka vyombo.
Aha.
Mafuta yakaanza kujaa, mafuta yakaanza kujaa, mafuta yakaanza kujaa, mafuta yakaanza kujaa.
Yes. Aha. Yes. Ndio.
Bwana akapenyeza baraka kwenye jambo dogo.
Ndio. Yes.
Leo watu wengi wako hapa wana vitu vikubwa, wana neema kubwa, ni watumishi wakubwa wa Mungu, wanatamani watumike kama mtumishi Mage hapa, lakini wameshindwa.
Aha. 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 Kweli. Ndio. Ndio.
Mungu anawauliza, kuna nini ndani yako?
Ndio. Una nini?
Unashindwa, mwambie Mungu, nina imani nitumie, nina imani nivushe, nina imani fanya hili, nina sadaka Bwana pokea, ninaombaga Mungu kumbuka.
Aha. Hallelujah. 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 Yes. Aha.
Bwana anapitisha kitu ndani ya kitu ili akuponye kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Yes. Hallelujah.
Amen.
Aha.
Haleluya.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana akapitisha mafuta yakajaa chumba chote na vyombo vyote.
Aha. Ndio.
Akaambiwa nenda kauze, lipa madeni, inayobakia kula na watoto wako.
Aha. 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 Ndio.
Kumbe sasa tunarudi pale pale, dawa ya deni ni kulipa mwanangu, sio kukimbia na kuhama mtaa.
Aha. Sawa. Aha. Ndio. Yes.
Tunarudi pale pale, dawa ya madeni usiakimbie.
Yes. Aha. Aha.
Dawa ya jambo gumu kabiliana nalo, sio kulirahisisha vile unavyotaka.
Aha. Yes. Ndio. Ndio.
Sio umekabwa una pesa ya kula unasema ngoja nikakabe.
Ndio. Ndio.
Sio hauna pesa ya nini unasema wala niwe changu doa.
Aha. Kweli.
Sio una kitu gani unaona heri weka hapa.
Aha. Aha.
Sio kitu fulani huna unataka ushindane na wengine.
Aha. Yes.
Kama Mungu ameruhusu upate moja, kubaliana na moja kwanza.
Hallelujah.
Kaa pale, subiri mia yako.
Lord.
Acha kuparakashia mambo, acha kwenda mbele sana, subiri hapo, wakati ukifika Bwana atakupeleka.
Amen. Ndio. Amen. Hallelujah.
Amen.
Sema tena amina mahali ulipo.
Amen.
Sema tena amen mahali ulipo.
Amen.
Mtumishi wa Bwana amezungumza mambo makubwa ya kwamba kuna watu ambao wanaweza wakawa na vitu vidogo wakavidharau vitu hivyo, wakaona kwamba Bwana hawezi kufanya mambo makubwa.
Yes. Aha. Ndio.
Wacha nikwambie, huenda una kitu kidogo kama yule mwanamke ambaye alikuwa na chupa mafuta peke yake, alijiona kwamba hawezi, lakini Mungu katika lile jambo dogo aliweza kufanya mambo makubwa.
Aha. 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 Aha.
Huenda huko unanisikia mahali hapa, una biashara ndogo, lakini biashara hiyo unapomwalika Bwana anaweza kufanya mambo makubwa.
Yes. Aha. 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 Yes.
Tunatambua ya kwamba kuna watu ni chuma ulete wako mahali hapa.
Eh. Ni kweli.
Tunatambua ya kwamba kuna watu wanafuga majini wako hapa.
Eh. Ni kweli.
Tunatambua ya kwamba kuna watu wanailizi kwenye viuno vyao wako hapa.
Kabisa.
Lakini Bwana anasema lile jambo lako dogo, unapomkaribisha Bwana anaweza kulifanya kubwa katika maisha yako.
Eh. Aha. Yeah. Kabisa. Yes.
Maandiko nasema kwenye kitabu cha Mathayo sura 11 mstari wa 28, Biblia inasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha na kuwapa raha nafsini mwenu.
Aha. Yes. Eh. Msumbukao na kulemewa na mizigo, nami pumzisha nafsini mwenu.
Huenda uko mmoja unanisikia mahali hapa, una raha kabisa, ndoa yako inakusumbua, una raha kabisa, mapepo yanakusumbua, una raha kabisa, unashindwa kuishinda dhambi, una raha kabisa, unashindwa kuoa.
Eh. Yes. Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Ehe. Ndio.
Ni kijana pepo la masturbation ni kijana pepo la uzinzi na kusumbua, ni kijana usiku naota ndoto uko na wanaume.
Aha. Yes. Aha. Aha. Aha.
Ninatambua Bwana anajua, anasema kwenye maandiko, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, anasema analo pumzisho.
Ndio. Aha. Enyi nyote na kulemewa na mizigo.
Huenda umepoteza pumzisho, Bwana anasema anaweza kupumzisha hayo magonjwa yako.
Amen. Yes.
Huenda umeenda hospitali, umepima, umeambia una uvimbe kwenye tumbo lako, umeambia kwamba una kansa, una HIV.
Ndio. Aha.
Oh my God, haijalishi watu wanasema nini, Bwana anasema kwamba Bwana anatoa pumzisho. Kama unao karatasi kama hii, utaona sehemu ya pili, kitabu cha Yohana sura 14 mstari wa 6. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Ni kwamba tunapomtangaza Yesu Kristo, tumekuja kutangaza njia ya kweli na uzima. Unisikia mahali hapa, lakini umepoteza direction, Ujue uelekei wapi, ujue uende wapi.
Yes.
Yesu anasema yeye ndiye njia ya kweli na uzima.
Yes.
Jaribu kufikiria kama leo Mungu anakuja kuchukua uhai wako, wewe umeichagua njia gani? Wewe umechagua maisha gani?
Utaenda wapi?
Wewe umechagua jambo gani?
Wapi?
Jaribu kujihurumia, angalia kama leo Bwana amekuja kusema uondoke, umechagua njia gani?
Yes.
Mimi na wangu na watu wa mahali hapa tumechagua Yesu kwa njia yetu ambaye atatuonyesha njia.
Yes. Amen. Yes.
Hatujaja kuhubiri dini ya mtu wala sehemu la mtu, tumekuja kuihubiri njia ambayo mtu akiiamini hatapotea.
Ndio. Kabisa. Yes. Yes.
Akimwamini Yesu Kristo hawezi kupotea, hawezi kuaibika.
Hatapotea.
Unajua, unapokuwa unatembea na uko na kiongozi ambaye unajua anaifahamu njia, hauwezi kuwa na mashaka. Wewe umemchagua nani aiongoze njia yako?
Yes.
Huenda umechagua waganga, huenda umechagua mizimu, huenda umechagua makafara, huenda umechagua uchawi.
Umemchagua nani? Aha. Aha. Aha.
Hivyo vyote vinaishia duniani, lakini nakuambia habari ya mbinguni ambaye ni Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yes.
Yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Mtu akimwamini Yesu hatapotea.
Aha.
Nami nimekuja kutimiza maandiko, maana maneno ya Mungu anasema kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa wote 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 wote, kwa kila kiumbe, kwa kila mtu ambaye ataamini ataweza kuokoka, asiamini atahukumiwa.
Hatapotea. Yes.
Leo umesikia Injili, huko mwingine unaweza unasema walokole hawa wanapigaga kelele mara zote, unasema hawa wamechanganyikiwa, hawana kazi ya kufanya.
Kabisa.
My dear, uelewi kazi hii ni kubwa kuliko hivyo mwenyewe unavyofikiria.
Aha.
Maana unapofanya kazi ya Mungu, Mungu anakuheshimisha, Mungu anakutambua, ninatambulika na mbingu.
Yes.
Hata wachawi wanajua ya kwamba mahali pale hatuwezi kuroga kwa sababu yule mtu anaye Mungu. Je, wewe una Mungu kwenye biashara yako? Una Mungu kwenye kazi ya bajaji, unafanya kazi ya kuuza duka, unafanya kazi ya ufundi.
Je, wewe
Jiulize katika biashara yako unaye Mungu? Kwa sababu kama hauna Mungu ndio unapata pesa, pesa zinapotea. Unapata pesa ufanyikiwi kwenye mambo yote. Na Mungu ananiambia kuna watu ambao wako mahali hapa wanaanzishaga mambo ambayo akati yanashindwa kutimia. Yaani kuna namna ambavyo mambo wanayaanzisha wanashindwa kuyatimiza.
kabisa.
Unajiuliza kwa nini kila jambo wanalianzisha linashindwa kutimia? Ni kwa sababu kuna roho ya adui shetani inazuia ushindwe kufanikiwa. Leo nimekuja kama mtumishi wa Bwana, nimekuja kukwambia ya kwamba lolote litakaloanza kwa Bwana, litakaloanza na Bwana, Bwana atalitimiza, Bwana atalifanikisha.
Yes. Aha. Aha. Aha.
Na ninasema mahali ulipo, pokea neema ya kufanikiwa, pokea neema kumjua Mungu, pokea neema kumwamini Bwana, pokea neema ya kutembea na Bwana.
Aha. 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 Amen. Amen.
Kama unaamini sema amina.
Amen. Amen.
Amini Bwana Yesu, hatujapotea. Tuna hakika hata kama leo Bwana akichukua uhai wetu, tunayo maisha mengine baada ya sasa. Je, unao maisha mengine?
Yes. Je, wewe unayo maisha mengine?
Una uhakika juu ya hayo maisha?
Una uhakika jamani?
Kama hauna, unayo nafasi sasa ya kumpokea Bwana Yesu aingie ndani ya moyo wako, afanye makao, akufanye uwe kiumbe kipya.
Aha. Lango liko wazi. Yes.
Kale yao yamepita, akufanye uwe mpya.
Amen. Yes.
Unanisikia, umefanya abortion nyingi, umetoaga mimba.
Yes.
Wewe unanisikia, wanaume wamekuwa unawachezea kama danadana na hata hujui nani atakaye kuoa.
Yes. Aha.
Wewe uko unanisikia, una majini maabara kusumbua usiku, unashindwa kulala.
Aha. Aha.
Wewe uko na mume, lakini kuna mume mwingine wa kipepo anatawala mwili wako, hata furaha ya ndoa inakosekana.
Aha. Yes. Sema baba.
Wewe unanisikia, ni mwanaume, una nguvu za kiume.
Sema.
Liko pepo sasa hivi linachukua nguvu za kiume za wanaume, zinazitumia huko kwenye mambo ya giza.
Sema. Sema. Eh, eh.
Na ndio maana kila sehemu utakuta mabango ya waganga wa kienyeji wanaandika ya kwamba sisi ni waganga tunatibu nguvu za kiume na vitu vingine.
Sema baba. Eh. Kabisa. Kabisa. Eh. Wanadanganya.
Wacha nikwambie, Bwana Yesu anajua kila kitu katika mwili wako, anaweza kukurejeshea hizo nguvu zilizopotea, anaweza kurejesha amani iliyopotea, anaweza kukusaidia kwa ajili ya watoto wako.
Eh. Eh. Kabisa. Sema baba. Amen. Amen. Amen.
Una watoto shuleni wanashindwa kuelewa, miaka yote unakuwa wa mwisho, au anaongoza lakini vita yake ni kubwa.
Amen.
Akianza kusoma mtoto macho yanamuuma, unakuta magonjwa yanatokea. Oh my God, nimekuja kukwambia hizo ni kazi za shetani.
Aha.
Nimekuja kuletea kazi za Bwana ambaye ataweza kuweka ulinzi katika maisha yako, anaweza akaweka ulinzi katika Biashara yako nasi kwa kukanyaga mahali hapa.
Amen.
Kama kuna pepo, kuna jini, kuna mchawi anachezaga biashara za watu, nasema akakamatwe, akanaswe, akaungue jina la Yesu Kristo.
Akamatwe, akaungue kwa jina la Yesu.
Kama kuna shetani anazuiaga biashara za watu zisiende, kamataga na kuiba pesa ya kishirikina, by power, nasema anyauke huko kwaliko, aungue huko kwaliko, teketee huko kwaliko. Oh, fire! In Jesus' name. Tunapiga kila madhabahu za giza kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Huenda uko unanisikia unasema mtumishi wa Mungu anaongea nini? Nataka nimalizie tu mahali hapa. Ukisoma kwenye hiyo karatasi yako unaona sehemu ya tatu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka sura 18 mstari wa 27, akasema yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana.
Kwa Mungu yanawezekana.
Huenda kuna mambo yako yameshindikana. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Luka ile sura 18 mstari wa 27, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana.
Inawezekana kwa Mungu yanawezekana.
Na ile njia yako ndio inakufikisha sawasawa. Kuna watu walishika dini, mwisho wa siku wakaishia hapa duniani.
Yes. Sema Baba.
Ni bora ukamkamata Yesu ambaye ni njia. Ni bora ukamwamini Yesu Kristo ambaye ni njia.
Sema Baba. Sema nabii wa Bwana.
Huenda uko unanisikia saa hii, unatamani ungane nasi kwa njia ya imani.
Yes.
Unatamani ungane nasi kwa njia ya kiibada. Unasema watumishi wa Mungu mnapatikana wapi? Tunapatikana kwa Mbonde. Hapo Kingazi kwa Mbonde kuna kanisa jipya limefunguliwa kwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Kanisa inaitwa Pentekoste Neno kwa Maombi.
Yes.
Ukitoka hapa unapoelekea kwa Mbonde, kanisa liko pale pale mkono wa kushoto.
Yes.
Zinakopaki boda boda, mkono wa kushoto unaona kanisa kubwa.
Wa kushoto.